Sema ikiwa uliiba mali ya mtu dukani na ulikuwa hujui madhara yake, sasa umefahamu na hauna uwezo wa kulipa ile mali, je, ufanye nini ili kuepuka na adhabu ya kiyama? Basi mfahamishe mwenyewe kwamba mimi nilichukua kiasi fulani cha mali kwenye duka lako wakati uliponiamini mimi, lakini natarajia nitakulipa kidogo kidogo, au nisamehe. Kwamba msamaha, kwa sababu ile ni mali utakiwa urudishe kwa mwenyewe. Umemwibia, mrudishie mwenyewe mali yake. Kwa hiyo katika misingi ya tauba ni kwamba ikiwa ni haki ya mtu basi utabara, kwa maana uirudishe kwake au utake msamaha kwake, akusamehe yeye mwenyewe. Na wewe ndugu yako kama amekufanya hivyo na mambo yashapita siku nyingi, amekuja kukwambia ukweli, msamehe, msamehe, mfanyie wepesi. Kumbe ala, mimi nilikuwa nafikiria kadha kadha, kumbe ulikuwa niibia bwana. Tupige hesabu sasa, uliniibia kiasi gani? Umefahamu? Unaweza kupiga mahesabu hapo, inaonekana alikuwa mwizi. Sasa watu wengi wamefanya hivyo jahala, kwa ujinga, na wengine asili za mali zao mpaka sasa ni mali walizoibia jamaa zao. Aliaminiwa akaiba, watakiwa urudishe ile mali uliyoiba.